Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Tunakuwa tuna mikataba sehemu nyingine, kwa kuchelewa inatulazimu muda mwingine. Kwanza nishukuru kampuni ya Rejaa Real Estate, niwapongeze kwa mmefanya maamuzi sahihi. Mnajua ndugu waandishi na Watanzania, kwenye maisha sasa hivi lazima uangalie brand yako unataka ipelekwe au isemewe na mtu gani. Tunaangalia vitu viwili, exposure, lakini elimu au uwezo wa kuweza kumeng'enyua vitu, hoja. Kwa hiyo unaweza ukawa na exposure. Mfano kama Mwijaku nilidubwasha lina exposure kubwa, lakini naweza kumeng'enyua vitu hasa katika kuhakikisha Watanzania kesho yetu inakuwa mzuri. Hawa wote waandishi na watu wote, hakuna kitu kinachowakera watu kama kuwa na mwisho mbaya. Mwisho mbaya una aina mbili: kufa na maradhi, magonjwa, ukimwi, kaswende, sio nini na nini. Huo ndio mwisho mbaya. Umeshapata ambao umefariki labda kwa kufanya jambo fulani. Lakini pia mwisho mwingine mbaya ni mwisho wa kumaliza maisha yako ukiwa hujajiandaa. Sasa ili uepukane na vitu viwili, unatakiwa uwe na mwisho mzuri. Mwisho mzuri unapatikana vipi? Lazima uwe na sehemu ya makazi, uwe na sehemu ya kuishi. Nguvu zako zinapokwisha, Mwijaku anapokuwa tayari ameshapotea, anapakuishi. Utaulizwa una nyumba. Unaweza kuwa unaendesha magari makali mjini, unaweza ukawa unavaa nguo nyingi, lakini je, mwisho wako ukoje? Mimi niwashukuru nyinyi, mmekuja kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwanza mmefanya kazi, lakini pia mmeamua kuja kuwashika mkono wa Tanzania kwa namna mlivyokuja na package zenu. Mmejipanga, lakini na package zenu mlizokuja nazo. Mimi kuna watu walinifuata, waliomba Mwijaku, tunaomba uwe balozi. Sisi bwana tuna viwanja, tuna nikawaangalia, hawana kwanza ofisi. Mnakutana kila siku vikao, mnakutana Mwenge, mnakutana barabarani, mnakutana kwenye mabaa. Nikasema hapa kuna viwanja kweli? Sasa uwezo wa akili pale nikatumia shule yangu. Kuna viwanja, mkikutana mnakutana baa. Bwana tunataka sisi tuna viwanja, sisi na nini na nini, tuna udalali mkubwa hivi. Nikawatazama, nikasema hapana. Mwehu anakwenda na mwehu mwenzie. Nikasema lazima nijitofautishe. Nikawapisha. Kwa sababu huwezi kusema mimi natangaza fursa za viwanja hauna ofisi. Kiwanja kimoja mnaonyesha watu 10. Yaani wewe unakuonyesha kiwanja hichi, wewe na kiwanja hichi, wewe na kiwanja hichi. Nikasema hapa hapana. Mimi tayari ni zamana, mimi ni kipenzi cha Watanzania. Siko tayari kwenda kuharibu image yangu mbele. Hata nilipokuja nafikiri tulivutana sana mwanzo. Nikawauliza mna ofisi? Jamani, tukitoka hapa waandishi tutakwenda ofisini kwao. Kitu cha kwanza wanasema address. Kampuni ili uweze kuweka mtu hela yako iwe na address. Wana address, wana ofisi kubwa tu. Lakini la pili nikafika, yani wanasema nimefika kwenye location kabisa. Site wanasema. Nimefika kwenda kujiangalizia. Mimi mwenyewe tayari nimeshajichukulia kiwanja. Kwanza nikushukuru. Mungu akijalia inshallah baada ya miaka miwili nitakuwa naishi Kigamboni mita 5 na bahari. Sasa imagine picha nitakazokuwa napiga pale. Hilo la kwanza. Lakini la mwisho kabisa niwapongeze kwa sababu mmeamua kuja na viwanja vyenye bei ambayo inamwezesha Mtanzania mmoja mmoja. Hawa waandishi wa habari wote ni vijana. Sijui kesho yao ikoje, lakini wote wanapambana. Mimi ningependa hii fursa pia muwape. Jamani, uzuri wa Rejaa Real Estate wana maeneo sehemu nyingi sana. Ukiacha Kigamboni, ukiacha tu Kigamboni, Chalinze, Madale, sawa, Kibaha, Bagamoyo, Mapinga, kote wana maeneo makubwa. Acheni kelele za watu wasiojua ambao hawana ofisi. Mtu kila siku anapost kiwanja, anabadilisha engo, anapiga engo huku, kesho anapiga engo huku, kesho kutwa anapiga engo. Kiwanja kimoja, angalia square kilometers, afu angalia na uoto wa asili. Nyinyi hamjajua na wafundisheni. Kiwanja kinachopostiwa nenda kaangalia uoto wa asili. Kwa sababu kiwanja uoto wa asili mmoja na uoto wa asili mwingine lazima utofautike. Lazima uwe tofauti. Lakini wenzetu wamechukuana na mwehu mwenzao, wanaanza wanajinadi tu, wanataka kwenda kuwatapeli Watanzania. Mimi siko tayari. Ndio maana nikaja sehemu ambayo naweza nikawaambia Watanzania wakaja kuwekeza pesa zao. Alafu imagine ndio ukijua kuwa huku kweli wana nia kuwasaidia Watanzania. Unaweza ukanunua kiwanja square mita 20 kwa 20. Umeona ambao square mita 400, square mita 400 kwa shilingi 180,000 kwa miezi 20. Wewe kila mwezi unalipa 120,000. Wewe huwezi kulipa 120,000, 180,000 kwa mwezi? Huwezi. Kuna 180,000 au 150,000, inategemea na ukubwa wa uwanja unaotaka. Kwa mwezi unapewa miezi yako 20. Na uzuri ukimaliza sio tukupe makaratasi uambie kuhangaika na hati.
Ukimaliza miezi yako 20 unachukua hati yako. Na wakati unalipia 150,000 au 180,000 kwenye hivyo viwanja, ukifika 60% unaruhusiwa kuanza kufanya investment pale. Umeona wapi? Umeona wapi? Na hapa naomba nitumie nafasi hii. Naomba nitumie nafasi. Tuna msanii hapa anajifanya mkubwa mkubwa Mwambino. Alidanganya watu kanunua hoteli, hana hoteli hadi leo. Kapelekewa kodi, kairudisha hoteli, kashaiuza. Sehemu pekee ya kupona ni kwenda kujenga. Na kwenda kujenga wapi? Kigamboni. Naomba nimkaribishe. Sawa? Na msije mkamuogopa akaja pale na mabounce yake mkajua ana hela. Hana hela. Diamond hana hela. Nisiwafiche. Nendeni mkamsaidie. Mimi nitampa address, nitamwambia aje mumpe viwanja. Ila pia naomba nichukue nafasi hii pia kwa sababu Harmonize ana pesa nyingi sana. Ningeomba upande wa bahari wa beach kwa sababu sasa hivi yupo na mke, mwanamke mke mtarajiwa, kwa sababu maisha yao yamebadilika, yuko na Kajala. Kajala anapenda uwekezaji.
Tuna hii
Kajala anapenda uwekezaji. Kwa hiyo kama Kajala anapenda uwekezaji, naomba achaguliwe eneo beach, eneo la beach.
beach.
Nitapenda Harmonize na Kajala mwape eneo la beach, na naomba mumpe 50%. Kwa heshima yangu mimi naomba apewe 50% apate eneo la beach ili aweze kuishi maisha yake ya uzeeni na Kajala. Wapumzike beach, wamezeeka, wanakaa wanapigwa na upepo. Lakini huko ndugu yangu mwingine Mfalme, mkewe anamsumbua sana, yuko Mombasa. Na mkewe hapa ameondoka kwa sababu ndugu anakaa kwenye nyumba moja Tabata. Kwa njia pekee ya kumkomboa ndoa irudi kwenye simama, mpeni eneo la beach. Mpege eneo la beach, hamna wakandarasi wa kujenga.
Wapo construction.
Kama wakandarasi wa kujenga, kwa sababu mtu kama AliKiba akija hapa kuchukua anachukua mzigo kwa pamoja. Hapa atakayetusumbua ni mmoja tu. Lakini AliKiba, Harmonize hawa wanaweza wakalipa kesh. Na wasiwasi na Diamond mjanja mjanja. Nisikufiche, katudanganya Mwanza, kaishika milioni 10 kumbe sio ya kwake. Katupigisha danadana mimi na ndevu zangu, katupigisha danadana kumbe milioni 10 sio ya kwake. Imeondoka pale kama upepo. Pale ndio nikajua yule bwana muongo. Kwa hiyo naomba ndugu zangu wasanii, ndio sehemu pekee ya kuwekeza. Jux, naomba nikuite. Umeanza kupata pesa, unaanza kuhadaika, mara umemuita Huda, hata kufilisi pesa zako urudi kwenu. Njooni mwekeze kwenye ardhi. Rejea Real Estate wapo kwa sababu yetu sisi. Hata nyinyi waandishi hapa, njooni mkimbilie nafasi za kupata maeneo kwa ajili ya kujenga. Kesho yako ndio itakuwa mkombozi wako. Leo umesimama unajulikana, Musa yupo Clouds, sijui nani yuko Millard, sijui nani yuko wapi. Kesho kesho kutwa uzeeni wako utakuja kuangaliwa wewe. Uzee wako umeishiaje? Lazima uwe na eneo, uwe na sehemu ya kuishi ili uweze kuishi kwa amani. Na sehemu ya kuishi lazima uangalie sehemu gani unakwenda kuwekeza pesa zako. Ukitazama sura za mkurugenzi na mkurugenzi msaidizi, angalia sura zao zinashabihiana na pesa. Lakini kuna watu juzi wamefanya press, sura zao unaona kabisa ni wajanja wajanja. Waulize mara mwisho kodi wamelipa lini? Kodi wamelipa lini? Wanatambulika kitaifa. Jina tu unasikia Rejea Real Estate. Sasa majina mengine, tusihadaike na makelele. Njooni Rejea Real Estate tuweze kufanikiwa. Mlokuwepo maofisini serikalini, mishahara imepanda. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais ameongeza mishahara asilimia 23.3 imeingia kwenye mishahara. Kwa hiyo wanaweza wakaitumia asilimia 23.3 kuwekeza kwenye ardhi. Inawezekana. Walimu wa shule za sekondari, walimu wa shule za msingi, mshahara umepanda, njooni. Mlioajiriwa katika maserikali, njooni Rejea Real Estate. Na wale tulikuwa kwenye kampuni private, tumeona mishahara imeanza napo kuboreshwa. Nisikufiche, sisi Clouds mishahara imeboreshwa zaidi na MD wetu Joseph Kusaga ametuongezea maradufu. Kwa hivyo pia nitawahamasisha vijana wa CMG, vijana wa Clouds waje kuwekeza zaidi hasa katika ardhi. Ardhi, vijana wenzangu, ndio mkombozi. Nehe, good news, nikushukuru mheshimiwa, naomba nisimame. Waandishi, boss kajua kilio chenu, ana special package kwa sababu ya waandishi. Nyinyi sio ya kweli. Pigeni makofi. Ana special package kwa sababu ya waandishi. Nyie sio wa kulipa tena laki na 80, laki 50. Kuna laki, kasema hapa laki laki. Unapewa eneo lako, unalipa laki laki kwa miezi yako 20, ukifika tu miezi 10 unaanza kujenga. Waandishi, ikimbilieni nafasi ndugu zanguni. Leo mpo, mna nguvu, mna miguu miwili, Mwijaku akiwaita mnakuja, mnapanda mabodaboda, mnapanda magari yenu, mnakuja. Kesho nguvu zikiisha mtakuwa wageni wa nani? Pelekeni habari njema, lakini kimbilieni fursa. Nitaomba mheshimiwa, kama utaridhia, tukitoka hapa waandishi waje moja kwa moja ofisini kwako, wenye kujiandikisha wajiandikishe, wenye kuanza kufanya utaratibu waonyeshe, kwa sababu tuna maeneo mapya ambayo yapo Kigamboni, Ambao nafikiri ule eneo jipya ndio tunaanza nalo. Ningependa waandishi nao sehemu zile wangepata nafasi. Yako mawili ambao ni la
Kuna hili na hili.
Buyuni, Kigamboni Buyuni. Ambao Buyuni tunapata kuna zile za mtu ambaye anaweza kalipa laki 80 na laki 50. Waandishi naomba tukimbie Kigamboni Buyuni. Nani sipajua Buyuni palivyoendelea? Kilomita 2.5 kutoka bichi, kutoka baharini. Imagine unalipa laki laki yako na kilomita 2 kutoka bahari bichi. Yaani unaiona bichi hii hapo. Wewe unajenga hapa. Imagine kwenye uzee wako watoto watakuheshimu vipi? Imagine kwenye uzee wako watoto watakuheshimu vipi? Watasema baba alifanya kazi na kweli amefanya kazi. Acheni kelele. Acheni kelele. Na naomba nichukue nafasi hii niwaambie tu ndugu wakurugenzi, ndugu yangu amepauka sana. Baba Levo jana amenipigia simu nikamwambia sawa, kuna restaurant naenda kesho naenda kumkabidhi kazi yake kula, kuosha, kula, kuoga. Ale pale anenepe tumbo. Kesho kuna sehemu nitampeleka ya kula. Nimemwambia wewe unafaa kutangaza sehemu za vyakula na kesho nitampeleka. Hivi vitu vya cooperative haviwezi. Hilo nimemwombea, lakini pia msichoke. Yule bwana anajua maisha magumu. Kwa kama unaweza kupata nafasi hata ufagiaji ofisini pale tuje tumpe. Ila tu msiweke kamari. Mkiweka kamari hela yake imeisha hapo. Ni bingwa wa kamari. Ndugu zangu waandishi, mimi niwashukuru, lakini kubwa niwaambie kuwa tunakwenda kufungua fursa, tunakwenda kufungua opportunity za maisha, tunakwenda kujenga maisha ya watu. Mama mnaona anaupiga mwingi, Rais Samia Suluhu Hassan anaupiga mwingi mpaka unamwagika. Saizi mama yuko huko Bukoba huko anachapa mbuga, anawapelekea fursa wa Tanzania, anakwenda kuwaambia mazuri ya Tanzania. Tumeona Royal Tour imelipa. Ulimwengu umesimama, mchezaji mkubwa wa PSG yuko hapa nchini, amekuja kutembelea mbuga zetu. Naomba tujisifu, tupo katika taifa ambalo linatambulika ulimwenguni. Shukrani za dhati. Naomba pia tutafanya dua sisi siku yote, mkurugenzi utengeneze mazingira tufanye dua kwa sababu ya rais wetu Samia Suluhu Hassan.